Hakika ni siku nyingine tena mwanamichezo mwenzetu, siku nzuri kweli kweli. Nimewaletea tena kijana wenu Yusuf mwana wa Katalambula. Tunakwenda kuzungumza tena leo juu ya kile ambacho tumekuandalia kutoka kwa Jemedari Saidi. Ameamua kujibu baada ya taarifa zile kuenea kwamba bodi ya ligi inamtaka apumzike kidogo, ampishe mwingine. Yeye Jemedari Saidi na yeye akaona si vyema kukaa kimya, akaamua kujibu. Sasa majibu ya Jemedari Saidi utakwenda kuyapata hapa ndani ya Data Sports, lakini kipindi hiki pia kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Kwa nini uteseke kipindi hiki cha mvua uanze kufikiria vitu vyako vya thamani uviweke kwa jirani? Kupitia sisi bwana utapata bati kwa bei nafuu mno. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana mfano wa kigae, na zile zenye matirio ya chenga chenga zinapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Lakini ukinunua mabati usisahau tunakupa misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Kipindi hiki pia cha mfungo wa mwezi wa Ramadhan pamoja na mfungo wa Kwaresma bwana, tumeshusha bei, utapata bati yenye punguzo ya 40%. Kwa hiyo fika kiwandani ili uweze kujipatia bidhaa nzuri kutoka Bati Quality. Katalambula Yusufu, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Siku mbili tatu tulimpiga hapa Jemedari Saidi mwana wa Kazumali Mtipa.
Mtipa.
Mwamba kweli kweli huyu.
Eh,
Na yeye akaamua ajibu mapigo baada ya kile ambacho tulikizungumza.
ndio. Sahihi.
Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu zile tulizipata kama tetesi tukapenyezewa, na sisi tukaamua wacha tuluke nazo.
Yes. Nazo.
Sasa mapema Jemedari Saidi kupitia ukurasa wake wa Instagram amejibu.
Ndio. Yes.
Umeelewa vizuri, ameandika hivi: Makonde.
Kaandikaje? Ndio.
Hilo ndio neno kubwa, Makonde.
Makonde. Kichwa cha habari.
Alafu akaluka nafasi, yani kulipa uzito lile neno.
Eh.
Alafu akauliza vizuri, siku 21 za mchongo kutoka bodi ya tumbaku zinaanzia lini ili tujue zitaishia lini pia?
Eh, eh. Mtihani.
Umemwelewa alivyosema?
Nimemwelewa.
Narejea tena.
Rudia tena.
Siku 21 za mchongo kutoka bodi ya tumbaku zinaanzia lini ili tujue zitaisha lini pia?
Ndio.
Unaona vizuri eh?
Ndio.
Akamalizia aya yake ya kwanza, umaarufu na ukubwa hauna kikomo hakika.
Yeah.
Sio, unaelewa vizuri?
Najaribu kumwelewa. Ndio.
Alafu akaandika chini kwa herufi kubwa, failed propaganda. Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Yaani propaganda zimefanyaje?
Zimefeli.
Zimefeli juu yake kwa hili.
Sahihi.
Anasema otherwise I am humble with compliments from my people.
Ah.
Kimo.
Yeme.
Jemedari Kimo bwana.
Ah, kimo sio nacho.
Ukiona hiki? Kimo. Bin Kazumari Mtipa, the voice of the
Eh. Voiceless.
kamaliza.
Sauti ya wanyonge.
Hii inamaanisha nini kitaalamu Yusuf Katalambula? Sauti ya jemedari, sauti ya wanyonge mwisho hapa amemaliza. Mtipa.
Anawasemea wasioweza kusema.
Ndio. Kina nani wasioweza kusema Katalambula Yusuf?
Wasioweza kusema wana makundi mengi. Kundi la kwanza wale ambao hawana nguvu ya kusikilizwa.
Okay.
Kwenye mpira wetu wa miguu kuna vitu vingi sana.
Okay.
Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kasimama wakazungumza vitu bora sana, hasa katika kufata sheria, kanuni na maamuzi, lakini hawawezi kuzungumza kwa sababu hawana sehemu ambayo wanaweza kuzungumza wakaongea.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kwenye wale ambao tunao uwezo ama tuna hiyo nafasi, ndio tunaweza tukagusa hapo waandishi wa habari, wajumbe wa bodi mbalimbali za michezo, rais wa mpira na baadhi ya watu ambao wana hiyo haki ya kuweza kuzungumza wakasikilizwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Jemedari Saidi Mtipa yeye yupo katika maeneo kadhaa ambao anaweza akasema akasikilizwa. Kwa hiyo ndio hivyo, anawasemea wale ambao hawana nguvu, hawana sauti ya kuzungumza.
Okay.
Lakini pia kuna wale ambao kwenye uandishi wa habari, wakati tupo chuoni tulikuwa tunaambiwa kuna wanahabari kasuku, yaani anajua ukweli upo hivi, lakini
Lakini yeye Anaupindisha pindisha.
Yes, anaupindisha, lakini sio tu kwa makusudi, bali kwa inaweza ikawa maslahi binafsi, lakini pia anaweza akapindisha labda kwa kuhofia watu watazungumza vipi.
Ndio. Okay.
Leo hii kuna baadhi ya watu wanahabari wengi wamekuwa zamani ilikuwa wanahabari Kasuku wanapatikana kwenye hizi habari za kijamii, lakini sasa hivi hadi kwenye michezo zipo, kwa sababu mtu anaweza akajua ukweli upo wapi, lakini anaogopa kuzungumza kwa sababu anajua labda Yanga amekosea, anaogopa kuzungumza kwa sababu anajua mashabiki wa Yanga atamtukana.
Okay.
Simba amekosea, anaogopa kuzungumza Simba kwa sababu anajua mashabiki wa Simba atakuja watamtukana.
Watamtukana.
Yes. Kwa hiyo yeye Jemedari Saidi kwa mujibu wake yeye anajiona yupo kati, kwa maana ana balance.
Yes.
Simba ukikosea atakusema, Young Africans ukikosea atakusema.
Yes.
Yupo tayari pia ule usemi wa mkubwa Jalala, wewe utamtukana utafanya chochote, lakini yeye kwake anachukulia kawaida tu, ndio maana akaamua kujiita the voice of the voiceless.
Yeah. Ndio, ni Jemedari Saidi huyo mwana wa Kazumali. Umepata kusikia kile ambacho amekiandika kwenye peji yake rasmi ya Instagram. Mambo ni mazito kweli kweli baada ya Jemedari kupata taarifa nyingi za kuhusu yeye kuondolewa ndani ya JKT Tanzania. Ikumbukwe yeye ndiyo CEO wa JKT Tanzania, Katalambula Yusufu.
Yes.
Na turudi sasa kwenye andiko la Jemedari mwana wa Saidi. Kwa upande wako umelitafsiri vipi na kile ambacho kilienea mitandaoni? Mambo yalikuwa mengi na sisi tulipiga kama tetesi kuhusiana na Jemedari kukutana na lungu hili la bodi ya ligi, la yeye mwenyewe amekuja kujibu. Ukisoma hiki ambacho amekijibu kwenye kurasa yake rasmi ya Instagram, unapata picha gani juu ya tetesi hizi ambazo ziliibuliwa hapa kati?
Ndio. Kwa kile ambacho amekiandika nimekipitia zaidi ya mara 5, lakini pia asubuhi tulipata nafasi ya kumpigia simu, akawa yupo busy na mambo yake, tukashindwa kuzungumza kwa sababu tulihitaji kubalance hii habari yeye anaifikiria vipi.
Okay. Very sure. Yes.
Lakini kwa kuangalia tu yeye Jemedari, naamini anaamini hizi ni propaganda, kwa maana yeye bado aamini kwamba bodi ya ligi wana hiyo process ya kumfungia.
Very sure. Ya kumfungia. Lakini pia na kukatisha Katalambula mpaka ameandika hivi tafsiri sahihi pia yeye ile wanasema taarifa labda kutoka bodi ya ligi pia hana, yani ile labda barua ya bodi ya ligi, na ndio maana amekuja kujibu ni kama propaganda.
Taarifa, yes, tetesi tetesi, barua, yes, hana propaganda, yes. Ndo na yote haya bado nasimama kwenye msimamo wangu ule ule kwamba Jemedari anachukiwa na watu wengi sana, na hasa wale ambao mara nyingi amekuwa akiwapiga spana, kwa maana wale ambao wanakosea hawataki kurekebishwa, lakini wale ambao hawataki kuambiwa ukweli na wale wanamchukia sana Jemedari.
Okay. Yes. Okay.
Ujue Waswahili wanasema ukitaka kumua mbwa mpe jina baya, si ndio?
Ndio.
Na naamini Jemedari Saidi kuna watu hawapendi kumuona pale ambapo yupo, wanatamani atoke kwa sababu wanaamini kile ambacho anakizungumza wao kinawachoma. Kwa hiyo ili kutoka hapo kuna propaganda ambazo zinaundwa, watu wanatafuta, wanaona M20 na hii, kwa sababu Jemedari alizungumza hiyo kuhusiana na masuala ya kupata kitambulisho cha NIDA na uraia, lakini kama ikawa kimya hivi, imeonekana ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu nchini kwetu Tanzania tunaamini ile freedom of speech ipo, kwa maana uhuru wa kuzungumza upo na unazungumza kwa demokrasia, kwa maana kiongozi amekosea, unaweza ukazungumza kwa nafasi yako.
Okay. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Sisi waandishi wa habari tuna hiyo haki ya kuzungumza, kwa sababu miongoni mwa kazi yetu pia tunafichua kile ambacho kimejificha, tunakileta kwa jamii. Hiyo ni miongoni mwa kazi yetu. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza Jemedari Saidi, mamlaka amekaa ameangalia, ameona kwamba pengine hapa kuna shida na wanaifanyia kazi. Lakini kuna watu nje ambao wanaweza wakaunda propaganda, wakaona hapa kama tunaweza tukapiga hapa tukawaamsha watu wakaona kwamba kuna shida, waweza wakamtoa. Kwa hiyo ni propaganda ambazo zinaanzishwa.
Okay.
Naamini kama akifeli huko au watu kama hapo anaweza kaja na propaganda nyingine, labda Jemedari ana udharau mpira, Jemedari anafanya hivi. Propaganda nazo zikiwa nyingi, mamlaka husika nao wanaweza wakashtukia, mbona hiki kinazungumza, labda akaja kufuata kaangalia, mwisho wa siku labda wanaweza wakamkuta labda ana hatia au wakamkuta asiwe na hatia. Kwa hiyo mimi naamini bodi ya ligi huo mpango haukuwepo, ni propaganda tu za watu ambao hawataki kumuona pale alipo, kuhakikisha anamchafua au anamtoa kwenye reli na kuona Jemedari Saidi akitoka kwenye nafasi yake, ima kwa kujiuzuru ama labda kwa kampuni husika, kwa sababu kampuni zilivyo Cisco, wewe umeajiriwa na JKT.
Yes. Ndio.
Ukiwa unaundiwa zengwe huko Cisco hivi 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 hivi, wale wenyewe kampuni waona kama huyu mtu akiguswa maana imeguswa kampuni, kwa mwisho wa siku anaweza akakutoa.
Kampuni, yes.
Mfano mzuri tunaona kuna chombo kimoja cha habari kikubwa tu kilikuwa na mtu ambaye alikuwa anafanya pale kazi, akagusa moja ya vitu ambavyo vinahusiana na hiko chombo cha habari, sasa hivi hayupo katika ile eneo.
Ndio. Hayupo, yes.
Kwa hiyo ni propaganda tu ambazo watu wanaziunda ili kumchafua mtu ama kumtoa mtu kwenye reli na kuhakikisha anaondoka kwenye hilo eneo.
Sawa. Bana, mambo ni mazito kweli kweli mwanamichezo mwenzetu, na sisi tunalitamatisha hivyo la Jemedari Saidi Kazumali Mtipa, mimi pamoja naye Katalambula Yusuf. Unaweza kudrop comment yako hapo chini, kisha tutakuwa pamoja. Nyuma ya kamera yuko Ostadhat Odon Nuru. Kwa heri.